Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu watazamaji, natumai nyote mko katika siha nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie tawfik katika mambo ya kheri na anitilie tawfik na anipe sadad katika haya ambayo kwamba nitayazungumza. Baada ya kusikia na kuona mdahalo au mjadala ambao kwamba umepita baina ya ndugu zetu, baina ya Muhammad Bachu na mmoja katika watu wetu wa Sheikh Sabas al-Kubra, mjadala ambao kwamba umefanyika Tanga na mfumo ambao kwamba ulifanyiwa mjadala kama ule na Dawi, mfumo ambao kwamba ulileta mjadala kama ule. Tumependa kurekodi hii video fupi sana baada ya wengi ambao kwamba walikuwa labda wakidhania ya kuwa hili jambo limepita na kuwa mrengo fulani umepata ushindi au na kuwa kitabu fulani kimebainishwa kuwa ni kitabu batili, ni kitabu ambacho kwamba chatakana kitu. Hakikatul amri, kwanza tufahamiane uslubu ambao kwamba umetumika na mipango ambayo kwamba imetumika katika mjadala uliotokea baina ya ndugu zetu hawa ni uslubu ambao kwamba sio uslubu wa kielimu na ni mipango ambayo kwamba sio mipango ya kielimu. Pamoja na kuwa wao wadai kila anayehojiwa wa upande wa Wahabi akija mjadala wa kielimu ambao kwamba umefanyika huo sijui nini nini, hakujibu hata hoja moja, mjadala wa kielimu, mjadala wa kielimu, lakini ukiangalia uhakika hakuna mjadala wa kielimu uliofanyika. Kwanza tusema hivyo na kabla hatujatoa ushahidi. Pili, kuna mfumo ambao kwamba watumika na mfumo wenyewe ndio waliokuja nao huu Sheikh Bacho. Maana yake ni kwa kila anachotaka yeye ndio ataka kiwe ushindi. Rai ambayo kwamba yeye haikubali ndio rai sawa, neno analokubali yeye ndio la sawa, kitabu ambacho kwamba kubali yeye ndio cha sawa, istinbati yoyote inafanywa na wanazuoni anaikubali yeye ndio ya sawa. Yani maana kama sasa taksimu tauhidi nini nini, yani kile ambacho kwamba yeye akisoma ataona upande wake, kwa upande wake yeye akiridhia yeye ndio cha sawa. Kisha kingine chochote ambacho kwamba kimefanywa na watu wengine, hata kama kimetumia hoja gani, yeye si cha sawa, madamu yeye hakitaki. Huu ndio mfumo alokuja nao sarahatan. Na labda pia kunyamaziwa sana, akaona kuwa kwenye mfumo huu yeye ndio uko sawa. Maanake kunyamaziwa, amekuja sehemu za Mombasa huku kutia fujo, ametia fujo, ameshambulia, amekufurisha, ametia watu kwenye shirki. Basi kuona kile kimya cha Mombasa, watu wamwangalia tu, yeye aona kila time yeye yuko kwenye sawa, yeye ufura kichwa, yeye. Huu ndio mfumo aliokuja nao. Ama mfumo, kwa nini nimesema kuwa mjadala ule ulikuwa hauko sawa kile? Na hili naomba kwamba nitakulibainisha, yaonesha hawa ndugu zetu ni watupu sana katika elimu ya hadithi. Kwanza, mtu ambaye kwamba amesoma mustalahul hadithi, hata vitabu vidogo, usiende hata vitabu vikubwa. Leo mtu atapata shekhe amkalie chini, amshereheshe manzuma Baikunia, asome, amshereheshe vizuri, basi atapata mabadi fulani na maalumati fulani kuhusiana na kwa mambo fulani haihitajiki vitu fulani katika elimu hadithi. Ala sabili al-mathal, katika mjadala waliofanya, sharti walioeka ni kuwa hatutaki hadithi dhaifu, tunazo hadithi zetu sahihi tele kwenye vitabu. Sikizeni zile sharti walizoweka. Swali langu nataka kuwauliza, jamani, huu mjadala waenda kushindwania kitu gani? Mjadala umeenda kushindania kitu cha kuhalalisha na kuharamisha, au kitu cha akida, au kitu cha maghazi na fadhailul amal? Ukichunguza utaona ni al-Maghazi wa Siyar na al-Manaqib. Ndio kitabu cha Barzanji. Kitabu cha Barzanji ni kitabu ambacho kwamba kimekusanya sira, yani manaqib ndani yake pia kwa lugha nyingine. Si kitabu cha ahkam, si kitabu cha akida. Sasa kwa nini iwe sharti lazima kutumika hadithi sahihi? Hapo utaona hakuna elimu iliyotumika.
Na hii pia ni kuonesha hiyo sherehe mnaosherehekea nyinyi, muona msherehekea kwa mmeshinda, lakini watu wengine wakiwaona, hata watu wenu waona mbona wametoka kwenye mizani hawa. Kwa sababu huwezi kumwambia mtu nataka hadithi sahihi kwenye huu mjadala tusitumie hadithi sahihi. Sawa, swali ni kuwa twashindania nini? Twashindania masala ya hukumu, kitu fulani tuchipe hukumu ni halali ni haramu. Tamam, taban sawa, kwa sababu ndio mfumo wanazuoni, ndio wanazuoni walikuweka. Tukiwa tukishindania al-hukm ya ahkam, kuhalalisha kitu na kuharamisha, lazima kuzingatiwa katika asanidi, riwaya zipokeo kwa tashaddud katika riwaya, ni katika akida lazima ipatikane tashaddud katika riwaya. Lakini turejee wanazuoni wasema nini katika siyar na tarikhi na manaqib. Wanazuoni wote wasema tasihili, hawaangalii katika masala ya sanad. Hicho ni katika kitu ambacho kwamba mmekifanya ambacho kwamba watu wote hawajaelewa, mumeshikilia hoja gani? Nataka uniambie ni hoja gani ulioshikilia mpaka kuhusu sira kusema lazima ile hadithi sahihi. Umefuata mwanachuoni gani? Ambapo kwamba leo tutarudi nyuma katika ulama ulhadith, madhhabu yao aktharu ulama, madhehebu ya wanazuoni wa hadithi ni tashili katika masala ya manaqib na siyar na maghazi. Na hili liko katika Alfiyatul Iraqi. Ukisoma nadhmu ya Alfiyatul Iraqi, ukisoma ndani utaona wasahalu fi ghairi mawdu'in rawaw min ghairi tabyin li dha'fin wa ra'aw bayanahu fi al-hukm wal aqaid an ibn Mahdi wa ghairi wahid. Hizo zote ni watu usoma kila siku. Wasahalu fi ghairi mawdu'in rawaw min ghairi tabyin li dha'fin wa ra'aw bayanahu fi al-hukm wal aqaid. Wanazuoni wameona kubainisha udhaifu wa hadithi na nini na nini katika sanidi zile ni katika masala ya al-hukm na al-aqaid, ikiwa masala ni hayo. Lakini ikiwa masala si hayo, ni katika fadhailul amali, ni katika siyar, ni katika maghazi, ni katika manaqib, ni kuwa tashili wasahalu, wamesahilisha, hawaangalii, hawana tashaddud. Si kama nyinyi wa mjadala mliofanya tunataka hadithi sahihi, mumekhalifu wanazuoni wote. Tena sema an Ibn Mahdi wa ghairi wahidi, hiyo ni madhhabi ya Ibn Mahdi na wasiokuwa wao, ndio madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal, ambao kwamba ukiangalia katika riwaya ya Abbas ad-Duri, al-Imam Ahmad ibn Hanbal alipoulizwa masala ya Ibn Ishaq, mvipi huyu tuandike hadithi zake, maana ana hadithi dhaifu, Imam Ahmad alijibu nini? Akasema Ibn Ishaq rajulun tuktabu anhu hadhihi al-ahadith. Ibn Ishaq ni mtu ambaye kwamba hadithi hizi maana yake kuhusu sira imekuja katika nasi hiyo, yani al-maghazi wa nahwaha, katika sira na mfano wake huandikwa hizo hadithi, hata hatiliwi mkazo, haangaliwi ni dhaifu ni vipi. Imam Ahmad ndio sema hivyo. Kisha asema nini? Wa idha jaa al-halal wal-haramu, lakini tukija katika kuhalalisha na kuharamisha, aradna qauman hakadha. Imam Ahmad asema wa qabada asabi'a yadayhi al-arba. Imam Ahmad akafanya mikono hivi, asema ikiwa ni katika kuhalalisha na kuharamisha tutataka watu hivi, yani maana yake tutaangalia sana imetoka wapi, imepokewa na nani, huu ni sifa yake ni vipi. Lakini ikiwa katika masala al-maghazi wasiyar wal manaqib, asema huandikwa hizi madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal, ndio madhhabu ya Ibn Ma'in ambapo ni Yahya ibn Ma'in, ambapo ni shekhi lake al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ndio madhhabu ya Ibn al-Mubarak, ndio madhhabu ya Sufyanain ambapo kwamba ni Sufyan ath-Thawri na Sufyan ibn Uyayna, na ndio madhhabu ya Ibn Mahdi, na ndio madhhabu ya Imam as-Sakhawi ambapo kwamba ameleta katika sherehe ya Alfiyatul Iraqi, akileta maneno haya na wanazuoni ambao kwamba wamekubaliana kuwa katika vitabu vya sira haiangaliwi tashaddud, hakuna tashaddud katika riwaya. Al-Imam Sakhawi ambapo kwamba kitabu hicho anasherehesha, Al-Imam Sakhawi ni mwanafunzi wa Ibn Hajar, ndio madhehebu ya Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani ndio mwanafunzi wa Ibn al-Mulaqqin mwenye kitabu cha At-Tadhkira ambao kimeshereheshwa na Al-Imam Sakhawi katika Tawdih al-Abhar, ndio madhehebu yao, ndio madhehebu ya Al-Imam an-Nawawi kuwa hakuna tashaddud katika masala ya manaqib na masala ya sira, masala ya maghazi. Nyinyi kuleta tashaddud kwa lazima hadithi sahihi ithibitishe Barzanji, madhehebu hayo mnatoa wapi? Mumemtegemea mwana chuoni gani? Hebu tuambieni na sisi kama nyinyi kweli ni watu wa kielimu, mjadala wa kielimu, mjadala wa kielimu uliofanyika tulioshinda, mjadala wa kielimu. Hebu tuambieni mumemtegemea mwana chuoni gani ya kuwa Barzanji kitabu cha sira ni lazima kithibitishwe na hadithi sahihi au kuangaliwa katika asanidi?
Na kama masala ya kutumiwa hivyo, huo mfumo uliokuja nini, nitakuwatanabahisha kitu kimoja. Wewe Bacho na hao wenzako mliosherehekea, kama masala ya kutumia hadithi dhaifu au hadithi maudhui, hebu nisikilize. Katika Al-Wabil as-Sayyib ya Ibn Taymiyyah, Sheikh Ibn Taymiyyah, Al-Allama Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah takriban hadithi 6 maudhui katika Al-Wabil as-Sayyib, Al-Wabil at-Tayyib, Al-Wabil as-Sayyib kama sijakosea. Hivi utaenda kutoa, utakitoka kwenye chaka kama mnavyosema, wao mmoja ahojiwa katika mmoja wa wazee hapo wenye heshima zao, ati mimi nilikuwa kwenye maulidi lakini nilipoona haki, nilikuwa kwenye kusoma Barzanji lakini nilipoona haki nibidi nitoke. Kwa hivyo bwana, kitabu cha Barzanji kitupwe hichi, haki imebainika. Mzee mzima bwana usema maneno hayo. Hivi kweli ukikuta hadithi maudhui katika kitabu cha Al-Wabil Sayyib cha Ibn Taymiyyah, uko tayari wewe na Bacho na hao wenzako kina Sheikh Maulid mliosherehekea huko katika hoteli ya Pepo, sijui mko tayari kutupa vitabu vya Wahabi? Leo tutapata hadithi maudhui ndani tele? Hamuko tayari, kwa sababu nyinyi mnataka kile ambacho kwamba mkikubali nyinyi ndio kitangazo duniani, ambacho kwamba nyinyi mkubali, lakini ndio hivyo. Mzee wangu, laysa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raj haraj. Huisemea tu maneno wewe na wao Maulid na ambao kwamba wametuwakilisha vitabu vya Kiwahabi ambao kwamba ndani pana ahadith maudhu'a, pana ahadith dhaifa tele, hazina hesabu. Al-Wabil Sayyib ambao kwamba Albani ameiwekea mukaddima takriban safahati sijui ngapi, amtetea Ibn Taymiyyah. Oh, hapa sijui amesema wayudhkar, asema Ibn Taymiyyah asema wayudhkar, na katika ilmu alhadithi pana mustalahati za maneno, ukisikia usema wayudhkaru waqila, yani kwa ule mwenye kitabu mwenyewe ajua haya hizi hadithi nilizosema hazina mashiko. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah asema wayudhkar, amtetea, ameenda amtetea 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 mpaka amefika wakati ameona hadithi dhaifu ziko ndani, hadithi maudhui ziko ndani, asema bwana mimi namkumbusha wa inni la udhakiru saila alfadila. Ibn nani Albani asema wa inni la udhakiru saila alfadila bi annana lasna taymiyina. Burukana sasa mimi namkumbusha huyu mwenye kuuliza kuhusu hadithi dhaifu zilizotumika ndani kwenye Al-Wabil Sayyib, kuhusu na kuhusu hadithi maudhui zilizotumika ndani, ati bi annana lasna taymiyina, sisi si watu wa Ibn Taymiyyah. Sasa mruka Ibn Taymiyyah wa an la ismata li ahadin ba'da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibn Taymiyyah. Kisha aleta na kauli ya Imam Malik. Imam Malik asema ma min ahadin minna illa radda wa rudda alayhi illa sahibu hadha al-qabr. Sasa imekuwa mtetea. Angalia katika Al-Wabil Sayyib hadithi zilizotumika dhaifu, hadithi zilizotumika maudhui, ambapo kwamba Al-Wabil Sayyib ni kitabu cha ibada, chaelezea ibada. Ikiwa kwenye ibada mmetumia hadithi maudhui nyingi na dhaifu tele ndani. Kitabu cha sira cha Imam al-Barzanji mmeingia mtaka hadithi sahihi, sijui kitabu kina uongo ndani nini, hila mnazozitumia ambapo kwamba sasa kielimu. La kusikitisha zaidi, ikiwa riwaya kutoka kwenu na nyinyi mtola istishhadi hamtaki kuchunguza. Ibn Taymiyyah katika mujalladi wa 5 katika safha ya 406 atola istishhadi katika fatwa yake ya kudhihirisha aqida, atola istishhadi na Injili. Ibn Taymiyyah atola istishhadi na Biblia. Hebu nenda kaangalia wewe Bacho na wenzako katika al-adilla shar'iyya kuna Biblia ndani. Ibn Taymiyyah istishhadi na Biblia. Tena si hilo tu, na kusema wa mithlu hadha min ash-shawahidi kathirun yatulu bihi alkitab. Asema hizi hoja hizi za Injili za Biblia tunazo nyingi, lakini tukizitaja kitabu huyo Ibn Taymiyyah hana shida. Hana shida Muhammad Abdul Wahhab, kitabu ambacho kwamba umefanya mukaddima katika mada ya shirki katika Barzanji, kama unavyoipa kichwa cha habari hata shirki katika Barzanji, amekuja na kitabu cha Muhammad Abdul Wahhab, kitabu Tauhid, atoa istishhad ndani pana riwaya mpaka za kumtia Nabii Allah Adam katika matatizo, na wingi wanaomtetea Muhammad Abdul Wahhab kuhusu kitabu Tauhid, hadithi zilizotumika dhaifu ndani. Mmoja ni mwanachuoni wenu Uthman al-Khamis, angalia katika chaneli yake alipoulizwa vipi katika kitabu Tauhid kupatikana hadithi dhaifu ndani, bwana kitabu cha akida hichi, asema nini? Asema Muhammad ibn Abdul Wahhab yadhkuru al-ahadith adh-dha'ifa, ataja hadithi dhaifu istinasan biha, kupumbaa nazo. Atumtetea kuna kupumbaa kwenye masala ya akida bwana, masala ya Mungu. Lakini nini yamefanywa na mawahabi, hayana makosa, lakini hutukua vitabu vya tarika mkaja mkaviweka kwenye meza, tunataka hadithi sahihi, sijui hii ni uongo. Sasa khulasa ya maneno, Muhammad Bacho na wenzako, mimi nawapa challenge wewe Muhammad Bacho, wewe Mjadala sehemu yoyote unaotaka, ima Mamburui kwetu ambapo ndo niko Mamburui, ama Malindi, ama Mombasa. Tamam? Ama Mombasa. Chagua wataka sehemu gani. Silimu ndio anasherehekea Mombasa na kina Sheikh Maulid yao ambao baba yake alisilimu kwa sababu ya Barzanji, akimzaa yeye akamwita Maulid. Sasa imekuwa Barzanji sijui nini. Kama mtaka mjadala nyote, sisi tuko vijana tutapambana nyinyi. Na kama wataka wewe peke yako Muhammad Bacho, basi mimi nakwambia wataka sehemu gani mjadala, mimi niko tayari kufanya mjadala na wewe wa kielimu. Usifikiri mjadala utakuja na sheria zako, mimi nataka sharti kwenye mjadala. Tutaangalia wanazuoni wasema nini tukishindania hukumu, wasema nini tukishindania akida, wasema nini tukishindania siyar na manaqib, wanazuoni wasema nini. Tutafuata wanazuoni, hatukufuata sheria zako wewe. Mjadala tuweke siku yoyote unaotaka. Siku yoyote unaotaka tuko tayari. Njoo na Barzanji tufanye mjadala wa kielimu, kisha tuangalie Barzanji ndio itatupwa ama tutatupa vitabu vyenu. Maana tutakuja na vitabu vyenu tukuoneshe zile hila zilizotumika ndani kwenye vitabu. Maal asafi shadidi, mpaka vitabu ambavyo kwamba vimeandikwa na mashehe wenu, mkiona kuna ibara ambazo kwamba huwatia matata kwenye nini, nyinyi sasa mmetumia hila tabia za kisasa, mnaenda kufuta ama mbadilisha vilma. Hebu angalia ni uhuni gani katika elimu mnaotumia. Sasa njoo na Barzanji tufanye mjadala time yoyote. Ukipata hii clip yangu wewe niambie wataka mjadala siku gani? Si wataka Mombasa? Mombasa hapa tufanye mjadala Mombasa au Malindi au Mamburui. Uje mjadala iwe ni hizo zote topic mbili unazotaka. Tushindanie Barzanji kisha tuelezee kushiriki katika Barzanji na sisi turadi kielimu. Njoo tufanye mjadala kisha tuangalie baina ya Barzanji na vitabu vya mashehe wenu ni vitabu gani ambavyo kwamba tutakuletea debe la taka vitendani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.